Natokea Isanga hapa, kuna mengi nimesikia hapa, nataka kushuhudia na mimi kama nyie hapa.
Umesikia yapi uliyosikia? Nataka utuambie umesikia nini?
Nimesikia maajabu ya mtoto kuongea, sijui ni kweli, ila bado sijathibitisha hapa.
Naitwa Anton Thomas. Anton Thomas.
Hebu tuambie
Habari zimetufikia sasa hivi kwamba kuna mtoto amezaliwa siku 3 anaongea. Ndio hivyo, ndio tumefika eneo husika hapa, ndio hivyo mwenyekiti wa mtaa amegoma watu waingie wathibitishe, ila walioona mara ya kwanza wamesema kwamba wamemhoji, wachache waliowahi wamemhoji kwamba mtoto wamemhoji anaongea, sijui habari zingine zingine, wakimhoji anaongea mtoto wa siku 3, ambaye ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ndio hivyo, ndio tumefika hapa, umati wote huu hapa ndio nataka kushuhudia. Kuna wengine ambao wameshuhudia mwanzo.
Na mimi naitwa Christina Sendama Gilitu. Ni kama mjukuu wangu wa mtoto wangu wa kwanza. Tarehe 12 mimi nimepika humu ndani. Nilivyomaliza kupika, bwana mdogo alikuwa anapika jikoni mule. Sasa nilipoivisha tukaona kwamba tuende tukafanyaje, tukatumie chakula. Dogo alipanga tule huku, nikamwambia wafyere si wanakulaga peke yao bwana, twende tukale jikoni sisi. Na vyenyewe kichwa kinamsumbua, tukiongea anasema mimi mnaniongezea kichwa. Si alijifungua kwa operesheni. Basi sisi tukakuletea chakula, mimi nikamletea hapa, nikamwamsha njoo, chakula tayari kisipoe sana. Haya haya. Mimi nikawa nimetoka nimeenda jikoni. Baadaye amekula kama vijiko vingapi, akasikia sauti inatoka chumbani. Mama. Sasa ile hali ameizoea kwa maana toka tumboni. Kuna muda fulani kalikuwa kanaongea kakiwa tumboni. Sasa kushtuka amesha iweka roho yake ni kama imezoea sasa kusema naye. Ameanza kusema naye kabla hajatoka. Basi akaitika. Alivyoitika akawa ameacha chakula hapa, akawa ameingia chumbani, akamwambia mama. Akasema, sema mwanangu, unasemaje? Akasema, mbona mkuu wa nchi anaipeleka tofauti na jinsi alivyoiacha huyu marehemu. Kwa hiyo mama, nasema hivi, mwambieni arudi katika mfumo ule aliyouacha aliyekuwa madarakani. Aende na huo mfumo. Kama hataenda na ule mfumo, kuna makubwa ambayo yatakuja. Sasa mama na ule hofu kuongea na mtoto mdogo, hujawahi ongea na mtoto mdogo. Akasema, sasa mwanangu, habari hizo unazozisema zitamfikiaje unavyosema kwamba zimfikie? Akasema wakutuma ni wengi, watu wengi ambao wanaweza wakazifikisha hizi taarifa. Sasa mwanangu, ni wakina nani? Akasema watu ni wengi wa kuzifikisha taarifa, nimesema. Kwa maana hiyo, mama kama mzazi atakaaje ndani watoto wananyeshewa mvua nje? Basi mtoto akaangua kicheko na kukaa kimya. Sasa mama yakawa yamemshinda, anapotaka kusema kwamba labda ataendeleza kuongea, atoke nje akamweka kitandani ili aje kutuita. Mtoto akawa amekaa kimya. Mpaka sasa hajaongea, hajafanya nini, yuko kimya. Sasa kwa sisi ndio likatupa yani changamoto kusema sasa katika agizo hili tulipeleke wapi? Tuanzie kwa nani? Tukaanza sasa kuwaza, tukaitana hapa sasa tufanyaje? Twende kwa balozi au tuende kwa nani? Balozi labda ndio aende kwa mwenyekiti au tufanyeje? Basi kwa kuona kwamba imekuwa hivyo, tukasema sasa hapa hatuelewi. Wengine yani tunataka labda changamoto ya kusema kwamba tupate hata 1 2 3. Tukaanza sasa kuongea na watu ambao wako Mwanza, wengine wako Sumbawanga, kusema jamani, huku wenzenu limetukuta hili na hili, tufanyeje? Sasa nyie mlikuwa mnafikiriaje? Hivi hapa ndio tumeshindwa kuelewa, kwa sababu limekuwa ni agizo ni kama la nchi kwamba limfikie huyo mama. Tunalifikiaje, alinamfikiaje? Na sie tuko tu ni ngazi ya chini huku, tunafanyaje? Tumewaza labda twende kwa mwenyekiti au kwa balozi.
Ndio moja akasema kwamba hapana, hiyo itakuwa ni ngumu, hawa waandishi wa habari mbona wanakuwa ukaribu sana na hata mkuu wa mkoa. Basi chukueni namba, kuna tukio fulani lilitokea Sumbawanga huku, namba wakaturushia na wao wakawarushia, hatukupiga wakatupigia. Kweli wakawa wamewapa dondoo kidogo. Walipouliza tukasema ni kweli, na ndio walikuja tarehe 13. Kwa hiyo sasa tukawa tumepigwa butwa, hatukwenda tena kwa mwenyekiti. Basi tukaona kwamba basi kwa sababu yeye shida yake kwamba lifike sehemu husika alikohitaji, litakuwa limefika. Basi sisi tukawa tumekaa kimya, basi mpaka sasa tuko kimya. Babake na mamake sana sana ndio walikuwa na kila ikitokea hivi toka wakati yuko tumboni wananirushia mimi mama kama mama yao kwamba mama yametukuta haya na haya. Basi na mimi ninapolitafakari na kuwapa nguvu kusema kwamba hayo tuliwahi kuyasikia, ijapo nilikuwa sijawahi kuona kwenye macho yangu. Kwa hiyo tuliwahi sikia kwamba watu wage na kuwa hivyo, lakini mimi kwa macho yangu nilikuwa sijawahi ona. Sasa ni jambo la kumuomba tu Mungu kabla ya kusema kwamba sijui nini. Kikubwa mamake kama ni mzima, basi tusubiri jinsi Mungu alivyoandaa, kwa maana mtoto hajawekwa na mwanadamu, amemweka ni Mungu, kama jinsi alivyozaa watoto wengine na kama mimi nilivyowazaeni. Basi nikawa nawatia moyo tu hivyo hivyo.
Naitwa Eliza James Magiri, kabila ni Msukuma. Ndiyo,
Hebu tuambie mtoto aliongea nini?
ilikuwa ni tarehe 12 ambayo ni juzi, ilikuwa ni saa 2 usiku. Mtoto alipaza sauti nikiwa nakula chakula hapa, mtoto alikuwa amelala chumbani. Kweli ni jambo la kustaajabu kwa mimi kama mimi, si jambo rahisi kwangu ama ni jambo jepesi kwangu. Nilistaajabu mimi kama mama mzazi, maanake sio uzao wangu wa kwanza, ni mzaliwa wa 7 kwangu mimi yani. Na hii hali haijaanzia hapa, ila kulingana yani na jinsi yani tuseme yani ilivyokuwa, kwa kuwa ilikuwa imenitokea kabla hajazaliwa, yani kabla hajazaliwa. Kwa kuwa ilikuwa ni vigumu kutembea, hata kama ungekuwa ni wewe kakaangu usingeweza. Jambo linakutokea ukakurupuka tu kwa kukurupuka tu sana, jamani mwenzenu unatembea labda kuna 1 2 3, inakuwa ni jambo gumu. Kwa hiyo nilifuata taratibu, kwa kuwa nina wazazi na mimi na watu wanaoniongoza ambao ni watu wazima, ilibidi niwaelekeze, jamani kuna 1 2 3. Lile tunadhani tulilimaliza kama wanafamilia na jinsi ya kulitekeleza. Sasa hili la juzi nilistaajabu kwa sababu gani limekuwa yani la taifa. Sasa nikasema hili jambo litakuwa ni gumu kwangu. Ni kweli waliniandalia chakula hapa jioni hiyo tarehe 12. Wakaniandalia chakula hapa, wao wakaondoka, wazazi wakawa wanakula chakula jikoni, nilibaki peke yangu humu. Mtoto alikuwa chumbani, alikuwa amelala. Kweli mtoto alipaza sauti, mama akawa anaita kwa Kilugha. Niliondoka, nikaacha chakula, nikaingia chumbani. Nilipofika nikampapata mkononi. Sema unasemaje mwanangu kwa Kilugha lakini. Basi aliweza kuongea yale aliyomsibu yeye kama yeye moyoni. Alisema, mama, natoa huu ujumbe ufike sehemu husika. Kwa nini rais aliyoko ameacha matakwa yale aliyoyaacha kiongozi aliyepita awali? Naomba huu ujumbe umfikie, arudi kwenye nyenzo alizoziacha kiongozi aliyekuwepo. Sasa hilo swali kwangu likawa ni gumu na zito kwangu mimi kama mzazi. Kweli nilikastaajabu jinsi ya kuuliza, lakini nilijikaza kwa kuwa ni hali ambayo imenitokea wakati mtoto akiwa bado yuko tumboni. Kuna maneno baadhi ndio nikajikaza nikamuuliza, nikasema sasa hizi jumbe zitamfikieje? Alicheka sana akasema watu wa kuweza kupeleka hizi taarifa wapo wengi sana.
Nikaanza kujiuliza mimi sasa ni watu wa namna gani au utamtuma ni nani mimi kama mzazi. La mwisho akaongea akasema, haiwezekani mama mzazi ukawa umekaa ndani, mvua ikawa inanyesha nje, watoto wako nje, we uko ndani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Aliangua tu kicheko basi akawa amenyamaza, akawa ameishia hapo.
Tangu hapo mpaka sasa hivi hajaongea tena lolote lile.
Hapana.
Mtoto wangapi umesema?
Huyu mtoto ni wa 7 kuzaliwa, lakini walioko hai wako 6 pamoja na yeye.
Haya, tuombe nafasi wote muondoke hapa. Piteni hapa.
Tena ulikuwa unasubira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Sawa. Lakini na neno juu yako, umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Sisi nguzo yetu ya rais wetu Magufuli, sawa, alitusimamia, sawa, kwa kupitia yeye tukaponywa, nchi ikaponywa, si ndio? Lakini anasema anajua subira yetu na uvumilivu wetu ambao tulikuwa nao hapo mwanzo kwa ajili ya Mungu wetu, hata akatulinda na kutuokoa, sawa. Lakini tunakokwenda huko tunakwenda kuuacha upendo wa kwanza, yaani ile hali ambayo tulikuwa nayo, ule nguvu ambayo tulikuwa nayo kumwamini Mungu, sasa hivi kwa sababu nguzo yetu haipo, sasa upendo ule sasa, ule ujasiri na nguvu inaenda kutoweka. Kwa hiyo anakuambia hivi, umewacha upendo wako wa kwanza. Yaani kwa tunakwenda tunaacha kile ambacho tulikuwa nacho. Sasa Mungu anasema ukumbuke kitu gani ambacho kimefanya mpaka uache ule upendo wako wa kwanza, na utubu, uombe msamaha, urudi kwenye upendo wa kwanza. Usipofanya hivyo atakuja kuondoa kinara chako mahali pake. Kinara tunajua ni nini? Wewe ni hekalu la Mungu na wewe ni nguzo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akitoka hapo, kwa sababu Mungu anatulinda, wengine hawajui, wengine wanajua. Mungu anatulinda si kwa sababu tu unafanya wizi, unafanya ukahaba kwamba hauna Mungu. Mungu hayupo. Mungu yupo, anataka kufanya unaishi mpaka sasa hivi. Ila kwa sababu haumuoni, kwa sababu Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, hapendi watu wapotee, mtu yote aangamie, bali aokolewe. Anakulinda, anajua mwisho wa siku utatubu.